Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya Yanga ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Vile vile ni moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, yaani Vodacom Premier League, ambapo tunaishuhudia klabu hiyo kwa sasa inafanya vizuri kutokana na udhamini wa GSM ambao ndio wanafanya mambo mazuri katika klabu hiyo, hususan mambo ya financial, yani financial ni mambo ya kifedha. Basi GSM wanawezesha kuwalipa wachezaji, vile vile kuwaleta wachezaji wapya. Sasa unapoambiwa taarifa zilizotufikia kuhusiana na klabu ya Yanga, basi hizi ni taarifa mbaya sana, yani hususan klabu ya Yanga wameweza kushtakiwa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo ifahamike aliyekuwa kocha wa Yanga Mserbia Zlatko Krmpotić ameibuka kuwa ameamua kwenda mwenyewe kwa miguu yake katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA kuishtaki Yanga kutokana na kitendo cha uongozi wa klabu ya Yanga kuvunja mkataba wake bila kuwepo kwa makubaliano yoyote yale, yani makubaliano yake yeye pamoja na klabu ya Yanga. Unavyoambiwa hivi karibuni klabu ya Yanga imeweza kumtafuta kocha mpya ambaye ni kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambaye amekuwa ni mrisi wa kocha huyu ambaye anafahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić, ambaye aliweza kufukuzwa mwanzoni tu mwa ligi, ambapo tumeshuhudia aliweza kuiongoza Yanga kwa takribani michezo mitano na kuweza kuibuka na pointi 13, ambapo tulishuhudia hakuweza kufungwa mechi hata moja, lakini Yanga hakuridhishwa na mpira ambao ulikuwa ukichezeka katika kikosi hicho. Lakini unavyoambiwa sasa kikosi cha wanayanga ni kikosi ambacho kinanolewa na kocha Cedric Kaze. Unavyoambiwa Krmpotić, yani huyu kocha wa zamani ya Yanga, alisema kuwa uongozi wa timu hiyo umevunja mkataba wake, lakini hakuna makubaliano yoyote ambayo walisaini, jambo ambalo halipo kitaalamu. Hivyo ameamua kwenda FIFA mwenyewe badala ya kuwafungulia kesi ya madai ya fedha yake. Yani ameamua kwenda kuwafungulia kesi kwa sababu kuna kesi ambazo tunazisikia, lakini kwa upande wake yeye ameamua kufungua kesi na ameweza kwenda mwenyewe katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na ameweza kufungua kesi ya madai kwa sababu anawadai Yanga, kwa sababu ukiangalia hakukaa katika kikosi cha Yanga kwa muda mrefu na kuna mikataba alikuwa amesaini. Kwa hiyo unavyoambiwa ameweza kuwashtaki. Unavyoambiwa haya ni maneno ya kocha Zlatko Krmpotić, amesema hivi: hadi leo hawajasaini makubaliano yoyote ya kuvunja mkataba. Hawajali kwa sababu wanajua fedha ninayodai haitalipa klabu, lakini atalipa bosi wao ambaye anafadhili kila kitu. Niliwashtaki FIFA na katika siku chache zijazo nitaenda mwenyewe makao makuu ya FIFA huko Zurich kwa ajili ya jambo hili. Pia hawanitendei haki kabisa. Maneno alisema ni Zlatko Krmpotić, ambapo ameweza kufunguka kwamba kikosi cha wanayanga akimtendei haki na ameamua kwenda kuwashtaki yeye mwenyewe katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo tumeona yeye alifukuzwa na alifukuzwa kutokana na mwenendo wa kikosi hicho, japokuwa hakupoteza mechi hata moja, lakini watu walikuwa wakipenda ule mchezo wa butubutu, ambapo Yanga kwa sasa ni timu kubwa inahitaji kuweka mpira chini, lakini kwa upande wake ameamua kuishtaki Yanga. Hizi ni taarifa mbaya kwa kikosi cha wanayanga, vile vile kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu tunajua mambo ya kesi kuna kushinda na kushindwa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni nani ambaye anastahili kulaumiwa hapo? Je, ni kocha aondoke ama tuambie katika session ya maoni nani anastahili kulaumiwa kutokana na sakata hili? Wewe unaunga vipi mkono? Je, ni haki kwa kocha huyu kwenda kushtaki katika shirikisho la mpira wa miguu ama wangekaa wenyewe mezani na kumaliza sakata hili? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.